Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma. Miongoni mwa yaliyoendelea katika vikao hivyo ni uwasilishaji wa taarifa za kamati mbili. Taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira ambayo imewasilisha taarifa kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2021. Kamati nyingine ni Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ambayo imewasilisha taarifa yake ya kamati ya mwaka 2021. Mbunge wa viti maalum Nusrat Hanje amekuwa ni miongoni mwa wabunge waliochangia taarifa ya kamati hizo na ameshauri kuundwa kwa wizara mpya ambayo itashughulikia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu, swala la ubunifu limekuwa ni swala ambalo kama halitambuliwi vizuri na taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi tunapozungumza, taifa hili linatambua sayansi na teknolojia, ambayo kuna sera ya sayansi na teknolojia ya mwaka 96, lakini pia kuna wizara ya sayansi, wizara ya teknolojia na mawasiliano ambayo ina teknolojia, alafu kuna wizara ya elimu, sayansi na teknolojia. Zote hazina neno ubunifu kwa maana ya innovation. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nyinyi wote ni mashahidi, nchi zote ambazo tunazipigia mfano kwenye taifa hili kwamba ni nchi ambazo zimefanya vizuri kwenye masuala ya viwanda na biashara, kama nchi ambazo zimefanya vizuri kwenye biashara na kwenye maendeleo, kwa maana ya nchi ambazo zimeendelea, wote wamefanya vizuri katika masuala ya sayansi na teknolojia, lakini pia na ubunifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama taifa tuna wizara nyingi, hakuna, yani kama kuna wizara ambazo hazihusiani na masuala yanayohusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maana STI, hazizidi 5, hazipo. Wizara yenyewe ya viwanda, biashara na uwekezaji inahitaji innovation, science and technology. Lakini wizara ya afya inahitaji science, innovation and technology. Wizara ya elimu, wizara ya kilimo yenyewe, zote zinahitaji science, technology na ubunifu kwa maana innovation. Sasa hatutapiga hatua kama taifa kama hatutakuja kuharakisha uundwaji wa mchakato wa sera, kufanikisha mchakato wa sera itakayoitwa sera ya science, teknolojia na ubunifu. Kwa sababu mpaka sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, sera hiyo ni ina miaka 28 tunavyozungumza. Tumeanza kuipigia makelele tangu tuko nje, hatujaingia kwenye bunge hili. Mpaka sasa hivi itakapokuja kufika hatua kwamba sera inaletwa itakuwa outdated, kwa sababu tunakusanya maoni leo. Tutakaa miaka 10 ijayo ndio tuje kuleta sera ambayo maoni yamekusanya leo. Maana yake hatutakuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo ili tufanikiwe tunahitaji kuwa na sera ya science, teknolojia na ubunifu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye viwanda na biashara, sera ya maendeleo ya viwanda vidogo na biashara ndogo ina miaka 19, ni ya mwaka 2003 Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia sera ya taifa ya biashara ina miaka 19, ni ya mwaka 2003, iko outdated. Waheshimiwa wabunge, mkumbuke kwamba lifespan ya sera ni miaka 10. Kwa tuna sera ambayo inategemea ituletee maendeleo kama Tanzania ya viwanda, sera ambayo ina miaka 19, hatuwezi kufanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hatuna sera ya taifa ya ubora kama taifa. Hatuwezi kufanikiwa. Watanzania wenye biashara ndogo ndogo na biashara ndogo sana hawajui kuhusiana na blueprint. Hawajui, sisi tunajua blueprint. Hatuwezi kufanikiwa kama taifa na ni lazima tuvuke hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kufanikiwa hata kama tuna tume ya ushindani, Fair and Competition Commission, kwa sababu hatuna innovation. Vitu vyote vinahitaji watu wafikiri. Sasa sisi kama nchi hatujajipanga kuhakikisha kwamba tunasaidia. Kwa hiyo nitoe ushauri kwa serikali. Imefika muda sasa itungwe wizara maalumu itakayohusiana na masuala ya iitwe Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu. Kenya wamefanya hivyo, Rwanda wamefanya hivyo, Burundi wamefanya hivyo, Uganda wamefanya hivyo, Malaysia, South Africa wamefanikiwa, tukiachana na China na nchi nyingine ambazo zinaonekana ni first world.
Asante, muda wako umekwisha.